Sweetheart, unaenda wapi?
Naenda kufanya shopping, wife. Undani vitu vyote vimeisha.
Siku zote ukishakuwa superstar lazima watu pia waweze kufuatilia juu ya uhalisia wa maisha yako, hususan kuweza kumfahamu mpenzi wako au mchumba wako, aidha mke wako ni nani. Sasa leo tupo na Manyanya, mmoja kati ya waigizaji ambao ni maarufu kwa sasa. Sasa leo nataka kufahamisha uhalisia na ukweli zaidi kuhusiana na mke wake. Mmoja kati ya kitu ambacho huwa wanachanganya watu wengi na pia huwa hawaelewi, hii ni kwa sababu aidha hawafahamu ukweli halisi. Huwa wanachanganya, aidha wanajua kwamba Vaileth ambaye ni mwigizaji ambaye wanaigiza naye katika tamthilia ya Dunia, basi huwa wanajua aidha kwamba ndio mke wake halisi. Picha ambazo unaziona aidha popote pale kama hizo unazotazama zisikuchanganye tu, hawa sio wapenzi. Labda kwa kupitia kauli yake unaweza kaniamini. Tazama.
Kwenye mahusiano yako na Vai muda gani sasa hivi? Nasikia mna mahusiano kweli kweli nje ya movie.
Nje ya movie sio kweli. Vai ana maisha yake mengine anayojitegemea na private zake, na mimi pia na maisha yangu na private zangu.
Upo kwenye mahusiano?
Mimi?
Upo kwenye mahusiano?
Hapana.
Ah, Manyanya.
Kweli.
Bila shaka umeweza kumsikiliza na kuweza kufahamu ukweli kuhusiana yeye kwamba ameweza kufafanua na kuweka wazi rasmi kwamba maisha yake ni ya kwake na maisha ya Vai ni maisha yake halisi.
Leo nitakufahamisha ukweli halisi kuhusiana na Manyanya. Manyanya ni miongoni mwa watu ambao kwa sasa tangu alivyoanza kuigiza, aidha naweza nikasema kwa sasa tangu alivyoanza kufahamika zaidi, ni miongoni mwa watu ambao wamependa sana, hawapendi sana kuexpose mahusiano yao, na yeye ni miongoni mwa watu ambao naweza nikasema kwa sasa ameamua aweze kufocus na kazi zaidi.
Sasa naomba nikueleweshe zaidi kuhusiana hili niweze kuligongelea msumari. Vaileth ni miongoni mwa wadada ambao tuseme kwa sasa wameshaolewa, wanaigiza lakini ameshaolewa na mume wake ni miongoni mwa watu ambao hawapendi sana kuexpose, na yeye hayupo kwenye upande wa sanaa, yeye yupo katika upande wa biashara hasa kuoa, na pia ni miongoni mwa star ambaye amekuwa akifuata na wadada wengi sana huko inbox, na wengi wamekuwa wakitamani aidha waweze kuwa naye, lakini ikiwalisia ni kwamba Manyanya bado hajaoa na miongoni mwa watu ambao hawana ndoto kwa sasa, wanatamani aidha wafike sehemu fulani alafu baadaye ndipo waweze kuoa.
Hapa anamaanisha kwamba kwa sasa ameamua kuachana na mambo ya mapenzi kwa sababu ukijaribu kutazama sawa, umri wake unaruhusu kuweza
Amekuwa akiwa na mahusiano mazuri sana na waigizaji wenzake, hasa kujaribu kumtazama Vai. Vai ni miongoni mwa watu ambao wanaheshimiana sana. Usione picha tu aidha ukafikiria kwamba kuna chochote, lakini wamekuwa ni watu ambao wanaheshimiana sana, wanaamini hasa wapo kazini. Lakini pia mwingine ambaye watu wengi walikuwa wanadhania kwamba wapo kwenye mahusiano ni kuhusiana na yule Matilda. Matilda wa kule kwenye movie ni tofauti kabisa na maisha ya uhalisia. Mati yule wa kwenye movie ni tofauti na huyu ambaye unamuona hapa. Kiuhalisia ni kwamba hakuna chochote kile kuhusiana na mahusiano yake. Mahusiano yake yeye ana mpenzi wake ambaye ni mwingine kabisa, ambaye wapo katika mpango mzima wa kuweza kuhakikisha wanafunga ndoa, wanaoana, lakini ni nje kabisa ya Manyanya. Manyanya ni mtu ambaye ukijaribu kutazama kwa sasa ni mtu ambaye ameamua kuachana kabisa na mambo ya kimahusiano. Kwa sasa ameamua kuachana nayo kwa sasa kwa sababu yupo serious kweli kweli. Hii nakwambia ni ukweli kwa sababu gani? Kuna vitu vingi sana ambavyo aidha wamekuwa wakivifanya hasa kuweza kuhakikisha kufahamu taarifa za ndani. Miongoni mwa watu ambao nilijaribu kuwacheki na kuweza kuwauliza taarifa zaidi za ndani hasa kwa watu wake wa karibu, hasa wakina wale wanaoigiza naye karibu, miongoni mwa marafiki zake wa karibu sana ambao wamekuwa wakiwa nao. Hapa siwezi kuwa expose, kuwataja ili kuweza kutunza zile information, ili hata siku nyingine jamaa siwezi kumuona kama huyu jamaa mbona ana expose vitu vyangu. Miongoni mwa watu ambao ni watu wake wa karibu kabisa wa kuaminika, niliweza kuwauliza kwamba je, vipi kuhusiana na mpenzi wake au mchumba wake ambaye wamekuwa wakiwa naye wakideti kwa sasa hivi, ni yupi ambaye aidha wana ndoto naye au ni yupi ambaye amekuwa akimkubali hasa kwa kuweza kumsikiliza? Hilo ni swali ambalo jamaa ambaye mshikaji wake kabisa aliweza kukataa na kusema kwamba Manyanya kwa sasa hivi ameamua kuachana kabisa na hizo mambo, kwa sasa ameamua aweze kuwa peke yake. Kwa hivyo taarifa kamili ni kwamba kwa sasa tunakanusha kwamba Vai yule kwenye movie ni tofauti kabisa na maisha yao halisia, hawapo kimapenzi au hawajaoana, hakuna uhalisia wote, hakuna sio mke wake wala nini, inamaanisha kwamba ni watu tofauti kabisa. Lakini pia Martin ni mtu ambaye ana mpenzi wake pia, hawapo katika mahusiano, pale wapo kazini. Sasa ukweli ndio huu. Kwa sasa Manyanya naweza nikasema kwamba hana mpenzi wote na ameamua kutulia, lakini kumbuka mambo yanabadilika, ni issue ya kuamua tu. Kesho kesho kutwa anaweza kana mpenzi. Kitu cha msingi ni kwamba hakikisha una subscribe hapa katika channel hii ili kusudi kuweza kupata updates zaidi, hasa kuweza kufahamu mambo mengi zaidi. Lakini kupitia video hii nitakufahamisha mengi zaidi, hasa pale ambapo nitakutengenezea video nyingine ambayo nitaelezea pia kuhusiana na pindi au muda ambapo tutapata taarifa nyingine zaidi kuhusiana na Manyanya. Lakini zaidi na zaidi nitazidi kukupa updates zaidi, lakini kwa sasa hadi muda huu na upload video hii ni kwamba Manyanya ameamua kutulia kabisa kuweza kuachana swala zima la mapenzi. Asante.